Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii wakubwa sana nchini Afrika hivi sasa, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao wanaiwakilisha sana Tanzania kote duniani. Na tuseme kwamba Diamond amekuwa kioo cha jamii kwenye masuala mbalimbali, kwenye masuala ya mafanikio, kwenye kujitolea kwenye jamii, lakini pia kwenye masuala ya mavazi ambapo amekuwa akiwavutia watu wengi sana kutokana na muonekano wake wa kiutofauti na wa kiustar, ambao akiwa akitokea tu watu wengi wamekuwa wakiomba kupiga naye picha na vitu kama hivyo hapo. Sasa Diamond amekuwa akifanya show zake kote duniani ambako amekuwa akijaza show zake hizo, lakini pia amekuwa akifanya washabiki wengi sana wajisikie vizuri, na wale walioko nje ya Tanzania amekuwa akiwafanya wajisikie wako Tanzania kwa sababu amekuwa akiwapelekea burudani za Kitanzania. Sasa licha ya hayo, Diamond Platnumz pia ameweza kupitia mambo mengi ambayo kwenye jamii hajaweza kupendezwa, lakini pia muda mwingine ameweza kupitia kwenye masuala magumu kama vile kuweza kupishana kauli pamoja na serikali mbalimbali na viongozi mbalimbali wa kiserikali, kama tunavyokumbuka kipindi kile na moja kati ya manaibu waziri wa sanaa, michezo na burudani kama sikosei. Lakini pia hivi karibuni aliweza kupishana kauli pamoja na BASATA ambao walimfungia, walimzuia kufanya kitu, yeye akaendelea kufanya na baadaye ikaleta matatizo na vitu kama hivyo hapo. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo pia Diamond ameweza kuvifanya ambavyo kwenye jamii havijaleta sura nzuri, na vitu hivi hapa mimi napenda kuviita au nimeamua kuviita kwamba ni tabia chafu kutokana na mtazamo wa jamii. Sio, inaweza kawa sio tabia chafu kwako, lakini kwa mtazamo wa jamii imeweza kuchukuliwa kama kwa utofauti zaidi kwa watu waliokitafsiri kitu hicho hapo. Sasa kuna vitu vitatu ambavyo Diamond amewahi kuvifanya katika maisha yake ya muziki Tanzania pamoja na nje ya Tanzania, na kwa watu ambao wanamfuatilia unaweza kuwa watakuwa sio vitu vigeni vitu hivi, lakini ambavyo vilileta mtafaruku kwa mashabiki zake pamoja na watu mbalimbali ambao wanamfuatilia. Tukianza mwaka 2012 kulitokea na kitu ambacho Diamond alikifanya stejini na badala yake kikaleta mtafaruku mkubwa sana, ambapo watu wengi walimtafsiri tofauti Diamond. Na vitu hivi ambavyo nitaenda kuvitaja hivi sasa vitaweza kukupa picha kiasi gani watu waliweza kukasirishwa navyo. Kitu cha kwanza ni Diamond kuonyesha nguo yake ya ndani ikiwa stejini, na hii ilikuwa ni Oktoba 2012 ambapo kwa wale ambao wana kumbukumbu ilikuwa ni kwenye show ya Fiesta, na baada tu ya Rick Ross kuweza kuperform kwenye show hiyo ya Fiesta, Diamond alifuatia kwenye stage, kuperform kwenye stage pamoja na crew yake nzima. Na moja kati ya performance alizozifanya ilikuwa ni kipindi hicho ambapo ana promote kampeni yake ya Wasafi, ambapo neno la Wasafi ndio alikuwa analipromote kwa kipindi hicho. Kwa hiyo Diamond pamoja na madansa wake, ili kuonyesha kwamba wao ni Wasafi, waliamua kuvua nguo, suruali au na kubakiwa na boxer ambazo zilikuwa ni nyeupe kuonyesha kwamba wao ni Wasafi. Lakini licha ya kuonyesha kwamba wao ni wasafi kwa kuonyesha boxer zao, kwa bahati mbaya Diamond na wenzio waliwageuzia sehemu yao ya nyuma, sehemu ya makalio, waliwageuzia makalio kwa watazamaji au kwa mashabiki ambao walikuwa kwenye show hiyo. Watu wengi wakamtafsiri tofauti sana na walikasirishwa sana na kitendo cha Diamond kuonyesha makalio, hasa akiwa amevua amebakiwa na nguo ya ndani tu stejini, hata kama alikuwa anataka kuonyesha usafi, lakini usafi huo watu wengi hawakupenda kitendo hicho, na watu wengi sana wakaanza kusema kwamba Diamond anajihusisha na mambo ya kishoga, na watu wengine wakihusianisha mambo hayo na mambo ya Freemason na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku Diamond aliweza kupotezea hicho kitu, lakini hakuweza kukiongelea kwa muda mrefu, badala yake kiliweza kupotea, lakini hakijatoka kichwani kwa mashabiki wengi, na inapotokea Diamond anafanya vitu tofauti, kitu hicho kimekuwa kikiongelewa mara kwa mara. Sasa tukiachana na hicho hapo, tuje kwenye kitu namba 2. Wote tunafahamu kwamba, au wengi wetu tunafahamu kwamba Diamond amekuwa ni moja kati ya mastaa ambao wako active kwenye mitandao ya kijamii, na maanisha kwenye Twitter, kwenye Facebook pamoja na Instagram, kwa sababu ndo msanii wa kwanza wa Tanzania kufikisha followers wengi sana, yani idadi yake ndo msanii wa kwanza wa Tanzania na ikiwezekana East Africa ambayo ana followers wengi sana kwenye mtandao wa Instagram. Sijafuatilia takwimu kuhusiana na Facebook. Sasa hii imeweza kumpa Diamond platform ya kuweza kuongea na watu kwa uharaka zaidi, na ilipokuja Insta Live ambayo mastaa wengi na watu maarufu walikuwa wakiitumia, Diamond naye hakuwa nyuma kwenye kuitumia huduma hiyo inayotoka kwenye mtandao wa Instagram. Na moja kati ya vitu ambavyo ni remarkable sana ambavyo Diamond alivifanya ni kwenye clip moja ambayo alienda live kwenye mtandao wa Instagram na akaanza kuongea matusi makubwa sana, na aliweza kuongea matusi hayo na kuonyesha dharau mbalimbali na kusema kwamba na kuongea na watu ambao anahisi kwamba wanamchukia na vitu kama hivyo, na akisema kwamba hawamfikii kwa chochote, Nyingi na vitu kama hivyo, lakini sehemu ambayo iliwakwaza watu wengi sio Diamond kuweza kutukana, kwa sababu inatokea kwa binadamu yoyote kuweza kuongea pale hisia zake zinapokuwa zinamtuma. Lakini kitu ambacho kiliwakasirisha watu wengi ni kwamba Diamond alikuwa akiongea matusi hayo wakati yuko na mtoto wake Tiffah pembeni, na wote tunafahamu kwamba lugha za matusi mbele ya watoto ni kitu kibaya sana, kinaweza kumfanya mtoto naye akawa na matusi au akaharibika kisaikolojia, akakuwa katika makuzi ambayo anaona matusi ni kitu cha kawaida au akazoeshwa matusi. Kama wote ambavyo tunafahamu au wachache wetu tunafahamu kwamba watoto wanashika haraka sana vitu. Kwa hiyo Diamond aliweza kuongea maneno hayo kwenye klipu hiyo hapo mbele ya watoto au mbele ya mtoto wake ambaye ni Tiffah, na mtoto huyo alikuwa bado mdogo sana. Kwa hiyo Diamond alikuwa akiongea na wao wako live. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanashangaa kwa nini Diamond anaongea vitu hivi mbele ya mtoto, na unaweza ukaisikiliza clip hii hapa wewe mwenyewe ukaona kile ambacho kilitokea.
So evil. You don't need to hate me because I don't hate you. And by the way, I don't fucking know you. The person that hates me, I don't know him. I only know people who love me because I always concentrate with the people who love me, who support me. If you hate me, fuck you. I don't know you. You don't even stress me out because I know you must be broke. If you're not broke, there's no way you can hate me. If you hate me, you're motherfucking broke. And if you're broke, you can't stress me out because I got money more than you. I got cars more than you. I got houses more than you. I got money motherfucking the bank more than you. You and your family know that. So if you hate me, go to hell. Rukia Ruki na kuona. Agatoni na kuona. Yeah. So nawapenda wote mnaonipenda, wote mnaonisupport. Na nyinyi mnaochukia, endeleeni kuchukia ili niwakomeshe zaidi kwa sababu kiasi kunafanya maajabu. Alafu mwaka huu ndo nafanya maajabu mengi. Mama, mama. Yaani mwaka huu na maajabu mengi ti. Mwambie mwaka huu maajabu mengi.
Sasa baada ya clip hiyo kwenda viral na ikaanza kusambaa sio tena kwenye mtandao wa Instagram na bali kwenye mitandao mingine kama vile YouTube pamoja na Facebook, watu wengi wakimtukana Diamond au hata kwenye mtandao wa Instagram watu wengi sana waliposti video hiyo hapo wakimmaili Diamond kwa nini anafanya vitu hivyo live kwenye mitandao ya kijamii, badala yake angeweza kufanya hivyo hata akiwa peke yake, lakini aliamua kufanya akiwa na mtoto. Kwa hiyo watu wengi hawakupendezeshwa na ile kitu Diamond aliweza kufanya mbele ya mtoto wake Tiffah, lakini Diamond pia hakuonyesha kujali kwa sababu hakuendelea kuongea issue hiyo hapo, badala yake aliendelea kuzidisha mapenzi kwa mtoto wake na ikaonekana kwamba hiyo alipitiwa tu kwa sababu amekuwa akionyesha mapenzi makubwa sana kwa mtoto wake Tiffah na vitu kama hivyo hapo. Sasa tukiachana na hiyo ya Diamond kuweza kuongea matusi mbele ya mtoto, kitu ambacho sio kizuri kwenye jamii, tunakuja ya mwisho ambayo imefanyika hivi karibuni, yani kwamba kitu hichi hapa hakija expire bado, namaanisha hakijapoa bado kutokana na kwamba kimetokea hivi karibuni. Mwaka 2018 Diamond ametikisa sana East Africa kutokana na show yake ya Wasafi Festival ambayo imezunguka nchini Tanzania na baadaye ikafungiwa nchini Tanzania kutokana na kwamba Diamond aliweza kuperform wimbo wake wa Mwanza ambao ulikuwa na maneno ambayo BASATA iliamini kwamba yanakiuka maadili ya Kitanzania, na Diamond baadaye aliomba msamaha, hivyo akafunguliwa kuweza kuperform kwenye show zake za nje ya Tanzania. Na moja kati ya sehemu ambazo aliperform hivi karibuni ni nchini Kenya kwenye viwanja vya Uhuru pale Nairobi. Na kwenye show hiyo hapo Diamond aliweza kuperform na wasanii wake wengi sana, na wakiwemo wasanii wengine wa Kenya kama vile Naiboi na wasanii kutoka Nigeria, kutoka Jamaica Morgan Heritage ambao alifanya nao nyimbo ya Hallelujah ambayo ilikuwa ni hit kubwa sana. Sasa baada ya kuweza katika harakati za kuperform katika show hiyo hapo ya Wasafi Festival nchini Kenya na Nairobi, Diamond aliweza kufanya kitu ambacho kiliwashtua watu wengi sana na mpaka sasa hivi bado kina trend kwenye mitandao kwa sababu ilionekana ni kitu cha hakitakiwi kufanya na mwanaume, hakitakiwi kufanya na msanii ambaye anaangaliwa, kwa sababu imezoeleka kwamba staili ya kutwerk kwa Kiingereza au kutikisa makalio ni kwa ajili ya wanawake. Na kwa bahati mbaya Diamond katika kuperform kwake aliweza kufanya kitu hicho mbele ya mashabiki ambao wengine waliokuwa karibu waliweza kumshika katika sehemu zake hizo za makalio na wengine wakifurahia, na bila uoga alirudia kitendo chake kama alichokifanya mwaka 2012 kwenye show ya Fiesta, ambapo ni kuwageuzia makalio mashabiki na kuweza kutikisa sehemu zake za nyuma. Uzuri kwamba mara hii hakuweza kutoa nguo yake, aliweza kutikisa tu makalio yake au kwa Kiingereza tunaita kutwerk. Sasa kitu hicho hapo Kutafsiriwa tofauti, na ukizingatia rekodi ya nyuma ya Diamond katika vitu hivyo, watu wengi wamekuwa wakimwongelea, ukizingatia kwamba alishawahi kuvua nguo stejini, lakini pia alishawahi kuvaa kikuku, kitu ambacho nacho kilileta mtafaruku mkubwa, vipini pamoja na staili zake nyingi za nywele ambazo watu wengi wanadai kwamba ni za wanawake. Lakini na hii hapa ya kutikisa watu makalio imeweza kwenda viral sasa hivi kwenye mitandao, kwa sababu watu wengi sana wanaiangalia na wanaifuatilia, na watu wengi sana wanatoa maoni yao kuhusiana na issue hii hapo kwamba hawajapendezewa. Imekuwaje kwamba Diamond ameweza kufanya kitu kama hicho, ukizingatia yeye ni mwanaume na ukizingatia kwamba kuna dancers ambao wangeweza kufanya hivyo, na yeye bila uoga aliamua kufanya hivyo stejini. Kwa hiyo watu wameweza kukihusianisha kitendo hicho hapo pamoja na vitendo vya ushoge, lakini Diamond mwenyewe hajazungumza chochote, kwa sababu Diamond amekuwa ni mtu wa kucheza na jamii au kucheza na mashabiki zake, hasa kwenye masuala ya mitandao. Amekuwa kitrend sana, haishiwi vituko. Kwa hiyo hii inawezekana ikawa ni kawaida sana kwa Diamond, lakini watu wengine wameweza kuichukulia tofauti sana na wameweza kuona kwamba ni kitu cha ajabu sana kwa Diamond kuweza kukifanya kwenye career yake ya muziki au kwenye stage. Kwa hiyo unaweza ka drop comment yako kuhusiana na hivi vitu vitatu ambavyo ni vichafu aliweza kuvifanya Diamond ambavyo vilitafsiriwa tofauti kwenye jamii. Lakini pia unaweza ukashare video hii hapa na rafiki yako ili aweze kuona inakuwaje. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Bongo Fasta ili uweze kupata vitu mbalimbali ambavyo tumekuwa tukiviweka hapa mara kwa mara mara kwa mara. Kwa hiyo tukutane tena kwenye video nyingine. Ciao.